Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda nakukaribisha tena ndugu watazamaji, leo nitakuwa nipo katika sehemu yetu ya 9 na leo nitakuwa nazungumzia kuhusiana na dawa na maajabu ya mti wa ubanimaka ambao una uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali, na nimeshakwisha fundisha tutorial nyingi ambazo zinahusiana na masuala mazima ya maajabu ya mti wa ubanimaka. Na leo nitakuwa nazungumzia gonjwa la wale wana matatizo ya pumu au maumivu ya kifua. Wanawezaje wakajitibu kwa kutumia ubanimaka? Nikukaribisha sana ndugu mtazamaji na niseme karibu sana. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba ndugu mtazamaji, leo nitakuwa nakuonyesha jinsi ya kuweza kujitibia gonjwa hilo, na pia vile vile nitakupa formula ambayo inaweza kukusaidia katika kuondosha tatizo hilo. Lakini kabla sijakupa formula, ndugu mtazamaji, nitakuwa nakuelezea kuhusiana kwamba tunapozungumzia magonjwa, magonjwa yako katika namna mbili. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na aina ya ugonjwa wenyewe na kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na aina ya vitu vinaitwa uchawi. Kwa hiyo unapotumia dawa, ndugu mtazamaji, unatakiwa uwe na question mbili ambazo zinaweza zikawa ukatumia dawa sana usiweze kupona, na mara nyingi sana wanaotumia dawa nyingi kwa muda mrefu huwa wanashindwa kujua kwamba uchawi huwa unaweza ukawa ni ndani yake, na mtu anaweza akajitibia sana na asiweze kupona kwa sababu ya uchawi. Na uchawi huo huwa una desturi ukifanyika, huwa una desturi ya kutanguliza ugonjwa mbele, wenyewe unakuwa umejificha, hauonekani. Kwa hiyo utakuwa kila siku wewe ni mtu mwenye kuweza kutumia dawa mbalimbali na usiweze kuwa umefanikiwa. Lakini utaratibu wa ugonjwa kama ugonjwa, unapopewa dawa maalum ambayo imeshaonyesha kwamba ni dawa inayotibu ugonjwa maalum, lakini itakapokuwa umepewa dawa hiyo, huwa ugonjwa huo huwa unapona moja kwa moja. Sasa unapoweza kuwa kama umepewa dawa alafu ugonjwa hujapona, basi wewe ndugu mtazamaji utakuwa upo ndani ya hilo tatizo ambalo litakalokuwa linasababisha wewe usiweze kupona. Sasa moja ya maajabu ya mti wa ubanimaka pamoja na ubanimaka katika sala zima la kutibu maumivu ya kifua pamoja na pumu, yenyewe ubanimaka inakwenda katika mapigo yote. Ikiwa umefungwa kiuchawi, ikiwa umepigwa kimapigo, ikiwa umeingiwa na jini, ikiwa una magonjwa kama gonjwa, itaweza kutibu magonjwa yako hayo yote kwa utaratibu ambao utakaokuwa nimekupa. Sasa utaratibu wake ndugu mtazamaji ni kununua ubanimaka kilo 1, ambao ubani huo utatumika vijiko 3 kuchemsha kwenye maji, ambayo maji hayo yatakuwa ni vikombe 2 ambayo ni vya maji. Utaweka ndani yake vijiko 3 vya ubanimaka. Kisha baada ya hapo utachemsha kwenye moto, kibakie kikombe kimoja. Atatumia kunywa kwa siku mara moja. Kila siku atatumia kunywa vijiko 3 ndani ya kikombe kimoja cha maji ambayo yamechemshwa. Na kisha baada ya hapo anatakiwa kuwa anajifukiza yeye mwenyewe binafsi, kuwa anajifukiza huo ubani asubuhi, mchana na jioni. Na ubani huo atakapokuwa anajifukiza anakuwa anatilia manuizi ambayo yanakuwa yanaendana na ugonjwa wake. Na akifanya hivyo, ndugu mtazamaji, ukifanya hivyo utaweza kupata mafanikio hayo kwa haraka zaidi. Na baadhi ya watu wengi wanashindwa kujua kwamba unaweza ukafanya hivyo na ukaweza kufanikiwa kwa haraka. Sasa ili uweze kujua hilo, ndugu mtazamaji, katengeneze dawa hiyo, ama unaweza wasiliana na sisi tukaweza kukutengenezea antibiotiki hiyo vizuri sana na ukaweza kupona na kuondokewa na tatizo hilo bila kuwa na tatizo la aina yoyote. Lakini kama utakuwa na maswali zaidi kuhusiana na suala hili, basi unaweza wasiliana nasi kwa kupitia namba zetu zilizo katika ukurasa wetu wa YouTube hapo katika description, na ukaweza wasiliana na sisi. Na hapo sitokuwa na maelezo mengi sana ndugu mtazamaji, tutakuwa tunaangalia namna ya kuweza kupeana njia mbalimbali. Cha kukusihi kwamba usiweze kukosa kusubscribe katika channel yetu, na kama una maswali comment hapo chini, na pia vile vile usikose kulike kama utakuwa umependwa na moja ya kazi ambazo tutakuwa tunapeana hapa na kufundishana, basi usikose kulike hapo. Na leo tutakuja tena tuangalie katika sehemu yetu ya 10 ambayo tutakuwa tunaelezea kuhusiana na namna ya kuweza kuondosha uvimbe, kuvimba kwa miguu, namna gani unawezaje ukaondosha tatizo hilo. Sasa tutakuja tuangalie katika sehemu yetu ya 10. Nikutakie siku njema ndugu mtazamaji, na niseme asante.
Nakushukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuwa wewe ni wa kwanza ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu, na kama ndio mara yako ya kwanza umeangalia video hii iliyopita, Basi nikusihi tena uweze kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii na uweze kuwa ni mwenye kuwa unapata mafundisho yetu na contact mbalimbali. Lakini pia vile vile usikose ku like kama utakuwa umependwa na video hizi ambazo tunakuwa tunafundisha mambo kede na mambo mbalimbali. Lakini usikose kucomment kwa kile unachokihitaji, labda tufundishe au unataka kujua kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinahusiana na masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kutatua matatizo yetu. Katika moja ya mafundisho mengine ambayo tulionayo mengi, tuna aina ya mafundisho mengi sana ambayo yako online, na pia vile vile tuna zawadi maalum kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, na zawadi hizo tumeandaa aina ya zawadi tatu. Zawadi ya kwanza ni moja ya kitabu ambacho kinahusiana na masuala ya formula, njia za kuweza kujifunza kuhusiana na masuala ya dua. Dua ni moja ya kitu ambacho ni muhimu sana kinachotakiwa kufanyika kwa mtu ili aweze kupata baraka kwa Mwenyezi Mungu na maisha yake yawe ni yenye kubarikiwa. Kwa hiyo unapaswa kujua namna ya kufanya maombi mbalimbali yanayoweza kukusaidia juu ya kuweza kuondosha matatizo yako ya kibinadamu. Na jambo la pili ni kitabu kinachohusiana na masala mazima ya viumbe, malaika na majini. Na vitabu hivi tunavitoa bure kutokamana na mazingira ya wateja wetu ambao wanaofuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Na jambo la tatu ni kitabu kinachoitwa cha Tiba Asili, Dawa za Mimea. Kitabu hiki ni muhimu sana kwa wewe ndugu mtazamaji, ukipata kitabu hiki ili uweze kujua ni mimea gani ina faida gani na inaweza kukusaidia nini katika shughuli zako. Vitabu hivi ndugu mtazamaji tunavitoa bure na vitabu hivi haviuzwi, na unaweza kupata vitabu vyetu kwa kupata linki na maelezo katika kila video ambayo tutakokuwa sisi tumekuwekea. Cha msingi kwako wewe ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii na ili uweze kupata mafundisho yetu mbalimbali, na pia vile vile tembelea ukurasa wetu wa Instagram, pale utajifunza vitu mbalimbali, na usikose kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook page ambayo unaweza ukajifunza mambo mbalimbali. Katika ukurasa wetu wa website ya dr.jalalenitz.com utaweza kupata moja ya hivyo vitabu ambavyo tumekuwa tumekueleza vitabu hivyo mbalimbali, na moja ya vitu mafundisho mengi utaweza kuyapata hapo. Nikushukuru sana kwa kuwa umeangalia moja ya tutorial yangu leo, na niseme kwako asante na nikutakie siku nyingine njema. Asante.